Ikiwa bado maneno yanazidi kuwa mengi huko mitandaoni kuhusiana na swala zima la Feisal Salum Toto, ishu ya migogoro na klabu yake Young Africa kuhusiana na swala la mikataba. Maneno mengi yamesemeka akiwemo wachambuzi wa soka, mashabiki na watu mbalimbali ambao walifuatilia sakata hili mwanzo hadi mwisho. Sasa kubwa zaidi ambayo nimekuletea hapa ni mkeka mzito ambao umeshushwa na Haji Sunday Manara, ukiachana na yale yote ambayo alikuwa akiyafanya kuhusiana na utani wa ugari sukari na kadhalika ambayo akiyaposti kupitia peji yake hiyo ya Instagram. Lakini muda mchache tu uliopita Manara ameweza kuachia posti ambayo ikimuonyesha yeye pamoja na Feisal ile siku ya uzinduzi ama siku ya utambulisho wa wachezaji Yanga Day, ambapo walipiga ile picha akiwa akimfunga kiatu, lakini chini yake ameweza kuangusha mkeka mzito uliosomeka kwa maneno mazito. Anasomeka hivi: alianza kwa kuandika, binadamu wengi tulionao sasa ni katili na wenye choyo na wasio na huruma ya kweli, wamejaa unafiki na chuki pasi na sababu yoyote ile. Nilijua hii kesi iliamuliwa jana, Yanga itashinda asubuhi tu. Hata wao walikuwa wakimchochea, nao walikuwa wanajua hakuna namna ya Yanga kushindwa katika jambo lililo wazi kiasi kile. Akaendelea kusema kuwa naelewa washabiki wa timu pinzani walikuwa wakishadadia hii issue, lakini namuonea huruma sana Fei kuamini upumbavu wa baadhi ya wachambuzi wa hovyo hovyo ambao kila mmoja nchi hii anawajua jinsi walivyo na chuki na Yanga. Unamchochea mtu aione milioni 4 ni ndogo, ilhali kazini kwako unalipwa mshahara wa 480,000 na yupo mwingine analipwa kupitia keshia 10,000 kila anapoingia studio kuropoka. Mnakubali kutumika kwa kurusha hadi video za mama wa watu waongee vitu visivyowezekana duniani kisa chuki zenu kwa Yanga. Akaendelea kusema pia Manara akasema, mnatuma hadi picha za wachezaji wa zamani katika biashara zao kwa nia ya ovu kutaka kuonyesha anaishi maisha mabovu, wakati mapato yake katika ile biashara anaweza kulisha familia yako yote na nauli akakupa kuja redioni kuongea uzuzu wako. Leo vijuso vyao vimebaki kama biskuti za mihogo. Fedheha na aibu kubwa imewapata, wameumia kuliko Fei mwenyewe na familia yake. Chochote cha Yanga kwao ni kibaya na hawapati comment ila kwa kuiponda Yanga na wachezaji wao au viongozi wao hususan Bugatti na Hersi. Akajiambia mwenyewe hapo. Akataka mila, kisha akaendelea akasema posti zao nyingine comment ni chini ya 5, na hizo posti za kuiponda Yanga na watu wake over 99% ni kutukanwa wao na familia zao, wanawaponza hadi wazazi wao. Huyo ni Manara. Kisha akaendelea kwa kumtag Feisal, kisha akasema pole sana kwa kukubali kuingizwa mkenge na wahuni vitobo wa mitandaoni. Hiari ni yako kupambana au kujirudi. Yanga ilikupenda kuliko wao, manunga nyembe yaliyojificha katika mwamvuli wa uchambuzi. Na chini ya jua hili anything can happen. Mashabiki wa mpira ni watu wasamehevu mno, wao wanajali furaha yako. Mbona mimi mwenzio niliamua kurudi timu ya kwetu? Huko nyuma kuna binadamu aliyechararua Yanga kunizidi, lakini mwisho wa siku wananchi wakasema hii Haji ni wa mwanetu, wakanipokea na leo natamba mjini kwa sababu yao. Wananipenda kama wamenizaa wao, ukinigusa tu mitandaoni wanakuja kukupa za uso. Huyo ni Haji Manara bwana, alimalizia hapo. Kisha mimi sijui alimaanisha nini, lakini hapa tukisoma na kuipitia unaona kabisa kwamba kama anafanya kumshauri Feisal kuhusiana na swala zima, au kuna kitu anakigusia kwamba kuna mtu ama kuna watu nyuma ya Feisal, sio ridhaa yake kufanya hii migogoro inayoendelea huko mtandaoni kuhusiana na klabu yake Young Africans. Wewe kwa upande wako umeelewa nini? Je, unampa asilimia ngapi Bugatti kuendana na comment ya masuala ile ambalo ameweza kulidondosha hapa kupitia kurasa yake ya Instagram? Hii ni Dozen Selection, tunakusogezea stori zote za kimichezo ambazo zinaweza kujili katika anga la kimichezo. Salia nasi kwa kusubscribe account yetu ya YouTube channel as a Dozen Selection, lakini pia utakuwa umetisha zaidi kama utatufollow kupitia page yetu ya Instagram Dozen Selection. Asante.